The classic day of love from above.
Love one another.
Shalom ndugu mtazamaji wa POG Family TV. Hatimaye tumebakisha muda mchache sana kuanza safari yetu. Siku ya leo the classic day of love, kama ambavyo Mungu amemwagiza baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, ni siku ya kuwafikia wahitaji tukiwakabidhi zawadi mbalimbali, na zawadi zenyewe ndo kama hizo mnaziona tayari kabisa. POG Giving Ministry Team na wana POG wote wameungana pamoja wakibeba zawadi hizi kupakiza katika gari. Ni siku ya upendo. Hauwezi kusema unampenda mtu bila matendo. Na leo kwa tendo la utoaji laenda kumdhihirisha Yesu Kristo, laenda kudhihirisha upendo wa Yesu Kristo kama alivyotuagiza. Amri kuu ni upendo na ni lazima kupendana. Watu wako katika bidii kabisa wakibeba mizigo, wakipakiza kwenye gari tayari kwa kuanza safari ya kutembelea vituo zaidi ya 4 katika jiji la Dar es Salaam. Baada ya muda mchache msafara wetu utaanza ukiongozwa na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kuvielekea vituo zaidi ya 4 vilivyo katika jiji la Dar es Salaam, jinsi ambavyo ameongoza Roho Mtakatifu kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Ungana nasi katika safari nzuri kabisa iliyojaa upendo, ikienda kudhihirisha upendo huu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu. Shalom ndugu mtazamaji, na sasa watu wanaondoka tayari, wanapanda kwenye magari, wanapanda kwenye costa kama mnavyoona, na wengine wako tayari kwenye magari mengine madogo madogo, tayari kabisa kuanza safari yetu ya kuelekea kwenye vituo zaidi ya 4 katika jiji la Dar es Salaam kusherehekea siku hii nzuri, the classic day of love from above, kama ambavyo ameagiza Roho Mtakatifu akimtumia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Ndugu mtazamaji wa POG Family TV, msafara wetu kama mnavyoona uko tayari kabisa kuanza kuelekea katika vituo vya wahitaji vilivyo katika jiji la Dar es Salaam. Tunasherehekea siku hii nzuri kabisa, the classic day of love, kama ambavyo ameagiza Roho Mtakatifu kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Karibu sana ujumuike nasi.
Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Hatimaye tumewasili katika kituo chetu cha kwanza, kituo cha Chakuama, kituo cha kulelea watoto yatima na wale wasio na makazi maalum. Tuko hapa eneo la Sinza, Dar es Salaam. Karibu ndugu mtazamaji, ungane nasi tunapoelekea kuudhirisha upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukiwa tumeambatana na zawadi mbalimbali, kwa sababu upendo na kutoa haviwezi kutengamana. Na tunafanya upendo huu katika siku nzuri ya leo, the classic day of love, kama alivyotuagiza Bwana wetu Yesu Kristo kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Na kama unavyoona traka ya mizigo iko tayari kabisa, inasogea karibu na kituo kwa ajili ya kushusha zawadi. Ni siku ya upendo, ni siku ya kudhihirisha upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu ungane nasi katika tukio hilo zima katika siku ya leo, the classic day of love from above.
Mnajisikiaje kutembelewa na wageni? Sana eh? Sasa hawa ni akina mama, akina kaka, akina mjomba, akina shangazi, akina dada kutoka familia ya Nguvu ya Mungu. Kila mmoja aseme familia ya Nguvu ya Mungu. Ehe. Wanampenda Yesu kwa sababu ndio maana wamefika mahali hapa. Sawa eh? Bila Yesu wasingefika hapa. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Yesu anapenda watoto. Yesu anapenda watoto. Ndio maana tumekuja hapa. Kwa hiyo Yesu mwenyewe amefanya nini? Ametutuma. Sawa eh? Kwa sababu anawapenda sana. Sema anatupenda sana. Ehe. Kwa hiyo tumekuja kuwasalimia siku ya leo. Tunashukuru sana mmetukaribisha. Hebu mpigieni Yesu makofi kwanza. Mpigieni Yesu makofi. Kama nilivyosema kama tunawapenda, Yesu anawapenda sana, ndio maana tumefika mahali hapa. Sawa eh? Familia hii inambeba maono au mlezi wa familia. Sawa? Naomba nifanye nini? Nimkaribishe. Karibu sana dadi.
Watoto wa mjambo? Marahaba. Nyinyi ni rafiki zangu, ndio maana leo nimeongozana na watoto wenzenu kama nyinyi kuja kuwatembelea, lakini pia ujio wangu wa kuja mahali hapa pamoja na watoto wenzenu mnaowaona hawa, hawa ni watoto kama nyinyi, kwa sababu katika Kristo hakuna baba, baba ni Kristo peke yake. Kwa hiyo leo nimekuja mahali hapa kwa sababu ni siku muhimu katika familia ya Nguvu ya Mungu ya kuonyesha upendo wenye matendo.
Kwa hiyo leo tuna zawadi ambayo Yesu Kristo ametutuma tuwaletee nyinyi. Je, mko tayari kuipokea? Mko tayari kuipokea? Basi tupige makofi kama mko tayari kuipokea. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea zaidi ya kuambia kwamba hii zawadi ambayo inaletewa kwenu ni udhihirisho ya kwamba Mungu yeye ni pendo na hayuko nje ya pendo, na Mungu apenda watu wote, si ndio hivyo? Kwa hiyo tumetumwa tulete hizo zawadi, sio sisi, si ni wawakilishi, ila yeye ndiye aliyekuwa mbele yetu. Aliyekuwa nini? Alitangulia yeye kufika hapa kabla yetu sisi hapa. Kuna vituo vingi, lakini tumeelekeza tufike hapa. Tupige makofi mengi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo familia ya Nguvu ya Mungu, hichi ni moja kati ya vituo katika vituo ambavyo tunavitembelea. Tukasema tuanze hapa kwa sababu hatuwezi kufix vyote kwa siku ya leo, kwa sababu ya umbali mbali. Kwa kadri Mungu atakavyotusaidia tutavifikia vile ambavyo siku ya leo tunaweza kuvifikia, ili kwa ajili ya kuweza kufix time.
Baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ameshasalimu watoto na sasa ni wakati wa kukabidhi zawadi zao. Ni zawadi mbalimbali kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukisherehekea siku nzuri kabisa, the classic day of love. Na wakati wanaendelea kushusha zawadi, niko hapa na kiongozi wa kituo hichi cha Chakuwama kilichoko Sinza, Dar es Salaam, na tungependa kusikia machache kutoka kwake. Shalom kaka.
Habari yako? Mzuri.
Asante. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hassan Hamis. Mimi ni mlezi au kwa nafasi yangu pia ni katibu mtendaji.
Ningependa kufahamu unajisikiaje siku ya leo kutembelewa na kundi kubwa la watu hawa wakionyesha upendo wao kwa watoto hawa.
Kwa hakika tu niseme ninasikia furaha kuweza kupata ugeni huu mkubwa kutoka kanisa la Makongo hapo kwa ajili ya kuja kuwatembelea watoto wetu hawa, hali kadhalika wadogo zetu. Ni furaha kubwa. Tunaamini siku kama hizi watu wanapenda kutembelea sehemu mbalimbali, na mngeliweza kuwa mahala pengine, lakini mmeamua kuja kwetu kututembelea. Kwa hiyo niseme ni jambo kubwa na tunafurahi sana.
Asante sana kaka. Na hapa nipo na miongoni mwa watoto wanaoelelewa katika kituo hichi cha Chakuwama kilichopo Sinza, Dar es Salaam. Na tungependa kusikia machache kutoka kwake. Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hassan.
Okay, Hasani, unajisikiaje siku ya leo kutembelewa na watu wengi na kupokea zawadi kutoka kwao?
Najisikia vizuri, ila cha muhimu ni kusema tu asante kwa kutusaidia.
Oh, asante sana.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni zawadi ambazo Yesu kupitia familia ya Nguvu ya Mungu amewaletea zawadi hizi ambazo Kristo ametuma kwenu. Tupige makofi mengi kwa Yesu. Yesu amewaletea chumvi, amewaletea unga wa ngano, amewaletea unga wa ugali, amewaletea mchele, amewaletea maharage, sabuni kwa ajili ya usafi, sabuni za mche, sabuni za unga, mafuta ya Sundrop. Unajua Yesu ni wa classic, eh? Amewaletea sabuni za unga na sukari ili kwamba hakikishe kwamba mnakunywa chai vizuri. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, labda nimkaribishe mmoja kati ya walezi wa kituo, labda na ya kusema aweze kuruhusu tuendelee na sehemu nyingine.
Naam, habari za jioni. Wale wakubwa kwangu shikamoni, ama wale wadogo habari zenu. Ni mmoja kati ya walezi wa kituo hiki cha Chakuwama, kituo ambacho kinajishughulisha na malezi ya watoto yatima na malezi ya watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Kwa ufupi tu tuna takriban miaka 20 ya shughuli hizi za malezi, Tulianza mwaka wa 98 mpaka leo tuna miaka takriban 20. Na niseme tu muasisi au mwanzilishi wa shughuli hizi kwa mapenzi ya Mungu ana miezi takriban 4 tangu alipofariki. Alikuwa akijulikana kwa jina la Bisaida Hassan. Tuna jumla ya watoto wapatao 64 ambao ni watoto wa kike na watoto wa kiume wenye umri wa kuanzia miaka 2 mpaka miaka 18. Tunatoa huduma mbalimbali. Moja ni huduma ya malezi, kwa sababu hawa ni vijana wadogo na bado wengine walihitaji malezi ya wazazi wao. Kwa bahati mbaya wamekosa malezi ya wazazi wakiwa katika umri mdogo. Kwa hiyo sisi kama wazazi pia tunawapa huduma za malezi yenye misingi bora ya familia. Lakini pili, kama binadamu wana mahitaji mengine mbalimbali. Wana mahitaji ya chakula, wana mahitaji ya elimu, wana mahitaji ya huduma za afya, wana mahitaji ya malazi na mahitaji mengine mbalimbali. Kwa kadiri Mungu anavyotuwezesha, wanaweza kupata hayo mahitaji yote ambayo nimeyataja. Hizo ni baadhi tu ya mafanikio, lakini zipo changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ni swala zima la malezi. Naamini kwamba hapa tunao wazazi, kwa hiyo wana picha kamili ya namna gani malezi yanavyokuwa. Na sisi hapa tuna vijana takriban 64 na ni vijana wa umri tofauti, kuanzia wale wadogo zaidi mpaka wakubwa. Kwa hiyo tunaweza kupata picha ni namna gani malezi yao yanavyokuwa, na ukizingatia wametoka familia na malezi tofauti. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini pili ni changamoto kwenye masuala ya afya, kwa sababu wakiwa wagonjwa vijana hao ni lazima wapelekwe hospitali, na kwa sasa bado hawajawa na bima za afya. Kwa hiyo vituo tunavyovitumia ni vya binafsi, hali kadhalika vya serikali. Hali kadhalika changamoto nyingine ni kwenye masuala ya elimu. Kama nilivyosema, tuna vijana takriban 50 ambao wapo shule kwa sasa kati ya vijana 64. Ukiangalia wana mahitaji mbalimbali ya kielimu, wanahitaji sare za shule, wanahitaji vifaa mbalimbali vya shule. Kwa wale wanaosoma mbali wanahitaji kupewa nauli kila siku za kuwafikisha shule na kadhalika. Kwa hiyo hapo pia zipo changamoto. Lakini kubwa zaidi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa takriban miaka 20 ya malezi. Mungu ametuwezesha kuweza kusimama imara, na tunaamini kwamba upo mkono wa Mungu au upo upendo wake. Vinginevyo isingelikuwa rahisi kuweza kuwalea hawa vijana, na tumeweza kupata matunda kwamba wapo ambao na wao ni wazazi. Kwa hiyo tunaamini wanaweza wakawa ni wazazi wazuri kabisa. Lakini mwisho nichukue tu sasa fursa hii kutoa shukurani nyingi za dhati kwenu, kwanza kwa kuja kututembelea, nikiamini siku ya leo ni siku ambayo wengi wangelipenda wawe sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupumzika, lakini mmeona mahala hapa ni sehemu nzuri kabisa ya kuweza kupumzika. Kwa hiyo niwapongeze tu wale wote ambao wameweza kuorganize hii kitu na kuweza kuwaleta kwa pamoja mahala hapa. Lakini kubwa zaidi tuna zawadi ambazo ziko mbele yetu ambazo mmezileta. Ninashuhudia zawadi mbalimbali kama zilivyosemwa, kuna mchele, unga, mafuta, sukari, sabuni, chumvi na kadhalika. Kwa hiyo kwa niaba ya watoto nitoe shukrani nyingi za dhati kwenu kwa sadaka zenu hizi. Na mwisho tu niseme kwamba Dini zote, iwe ni dini ya Kikristo au iwe ni dini ya Kiislamu, dini zote zimeongelea juu ya swala zima la kuangalia yatima na wajane. Najua ndani ya Biblia lipo fungu linasema dini iliyo safi na nzuri, tena ile ambayo haina taka, ni ile inayoangalia yatima na wajane. Lakini pia ndani ya Kurani lipo fungu linasema, na ni angalizo pia, linasema na waogope wale ambao laiti ni wao wangelikuwa hawapo leo duniani, lakini nyuma yao wameacha watoto, na kwa bahati mbaya hakuna ambaye anawajali au kuangalia hawa watoto kwa lolote. Swali linakuja kwamba hali za watoto hawa zingekuwaje? Kama tu kwa wale wafanyakazi tunaondoka asubuhi kwenda makazini, lakini ndani ya muda mfupi tunapiga simu majumbani kuulizia watoto wanaumwa, mtoto amekula, mtoto ameenda shule. Ni ndani ya masaa 8 tu, lakini yale masaa mengi ambayo hatupo kwenye dunia tunafikiri hali za hawa watoto zinakuwaje. Kwa hiyo kwa kumalizia, niwashukuru na tunapenda kuwashukuru watu. Yaani kuna msemo unasema yule ambaye hawezi kuwashukuru watu ana ugumu pia kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo tuwashukuruni sana, asante.
Katibu, tunashukuru sana na Mungu akubariki sana. Naamini kwamba tumekuja leo, tunaamini huyo Yesu alituongoza kuja leo. Siku nyingine tena tutakuwepo mahali hapa. Amina, kwa sababu ni rafiki kwa wote pia. Basi ningeomba tufunge macho tumshukuru Mungu kabla ya kuondoka mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu hatukujileta wenyewe, bali Mungu ulitutuma sisi kuja mahali hapa. Asante kwa sababu upendo wako hauna mipaka. Na ndio maana unasema kwamba unaonyeshea mvua walio waovu na walio wema. Mungu, ninakushukuru kwa sababu miguu yetu imefika mahali hapa. Maana yake ni kwamba wewe umefika mahali hapa. Basi tunawakabidhi watoto hawa mikononi mwako. Tunawakabidhi walezi wa kituo hiki mikononi mwako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu kila siku itwapo leo unawapa vyakula na vya kunywa. Tunawaachilia mkononi mwako Bwana wanakwenda shuleni, wenye activities mbalimbali. Tunawaacha chini ya mkono wako ulio hodari. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo kiwafunika na kuwalinda na kuwatunza. Tunakushukuru Bwana, maana furaha iliyo ndani yao itaendelea kuwepo ndani yao. Asante kwa sababu unajishughulisha sana na mambo yao. Tunawaacha mikononi mwako mfalme wa amani. Tunawaacha walezi mikononi mwako Bwana, tukiamini kwamba moyo ulio ndani yao wa kuwalea watoto wako utaendelea kuwa namna hiyo kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Tuseme amen. Basi katibu, tunashukuru sana, tuonana siku nyingine. Mungu akubariki sana. Amina.
Shalom ndugu mtazamaji wa POG Family TV. Na hatimaye sasa tumemaliza zoezi zima katika kituo hiki cha Chakuwama kilichoko Sinza, Dar es Salaam. Baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ameshakabidhi zawadi ambazo Bwana wetu Yesu Kristo alikusudia kuwapa watoto wa eneo hili siku ya leo. Na kama tulivyoona, mlezi wa kituo hichi amefarijika sana, kwa niaba ya watoto alitoa neno la shukurani. Na sasa ungana nasi tukielekea katika kituo kingine tena ambacho kimepata kibali mbele za Bwana siku ya leo, the Classic Day of Love, kiweze kufikiwa na kupokea zawadi tukiongozwa na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Karibu. Shalom ndugu mtazamaji, kama unavyoona watoto wanazidi kuwa na mkamko zaidi wa kucheza na kufurahi na kuifurahia siku hii aliyoifanya Bwana, the Classic Day of Love from above.
Bado wana furaha kuu kumwona baba yao Nabii Sanga amekuja tena kuwatembelea. Kwa maana si mara ya kwanza kwa mtumishi wa Mungu Prophet Sanga kufika hapa, alishawahi kufika mara zingine tena, na leo tena kituo hichi kimepata kibali mbele za Bwana. Kinachoendelea hapa ni furaha kwa sababu ni urafiki tayari ushatengenezwa kati ya POG Giving Ministry na kituo hiki cha Sifa Group Foundation. Na kama unavyoona ni familia moja, wanacheza pamoja, wanafurahi pamoja. Na sisi wote ni watoto wa baba mmoja kwa sababu sote tumetoka katika shina na mizizi mmoja wa Adam na Eve. Na ndio maana Mungu anatuambia usipompenda mwenzako basi wewe humjui Mungu, kwa sababu sote ni watoto wa baba mmoja. Tunamtukuza Mungu wa Nabii Sanga aliyemwagiza kufika mahali hapa, na kama mnavyoona kuna tumaini kubwa eneo hili.
Tunachezeaga wapi? Tunachezeaga wapi? Mimi na wewe tunampokeaga wapi Sanga? Tunachezeaga wapi? Mimi na wewe tunapatia wapi baraka eh? Hapa hapa eh? Tunachezeaga wapi? Mimi na wewe tunamwoneaga wapi Sanga? Hapa hapa eh? Tunamwoneaga wapi? Yekelekele kelekele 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 yekelekele kelekele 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 mama kelekele kelekele. Zunguka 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 zunguka, ruka juu ruka juu ruka juu, mikono juu mikono juu mikono juu mikono juu mikono juu mikono juu. Alama ya ushindi, alama ya ushindi.
Mtazamaji, kama unavyojionea shamra shamra hizi ni katika kufurahia ujio huu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga pamoja na wana POG wote na wote walioungana nasi katika kusherehekea siku ya leo, the classic day of love from above. Kama unavyoona, huu ujio umekuwa ni sahihi kabisa kwa sababu ya kutii maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tumekuwa tayari kutii neno la Bwana, nao wametupokea kwa furaha kwa sababu ni utii na upendo ndio vinavyoendelea katika eneo hili.
Karibuni sana. Hapa ndo sifa panaitwa sifa, pamejaa sifa. Tumefurahi kuwaona, tunajisikia fahari yani. Tukiwaona wana POG, tukimuona baba yetu Sanga, huwa tunajisikia fahari yani, tunajiona kama tuko hewani, kumbe tumekanyaga chini. Haleluya. Kwa hiyo karibuni, jisikiani mko nyumbani.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kila tukifika mahali hapa tunajisikia tuko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo amejaa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa mnatupa sana moyo watoto kwa sababu mnakuwa mna furaha, mna amani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tunamshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa. Tumewavamia leo wengi eh? Raha sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni familia ya nguvu ya Mungu, si mnatujua eh? Eh?
Mnawajua mwajui?
Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatoka Power of God Family Ministry, tunawapenda sana. Nakumbuka tulishawahi kusema hapa kwamba tumeanzisha mahusiano, si ndio eh? Urafiki wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini rafiki yetu mkuu ni nani? Ni Yesu. Rafiki yetu mkuu ni nani? Rafiki yetu mkuu ni nani? Maana Yesu alisema kwamba siwaiti tena watumwa, bali nawaita nini? Rafiki. Asema nyinyi mmekuwa rafiki zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anawapenda watoto sana. Haleluya. Daudi akasema alikuwa kijana, hata sasa ni mzee, hajawahi kuona mwenye yake amefanya nini? Ameachwa. Mungu anawapenda sana watu. Kila siku tukija hapa tunasema kwamba Mungu anawapenda. Na kila wakati tunasema kwamba hatukuja kwa shauri letu wenyewe. Tumekuja kwa sababu Yesu Kristo anafanya nini? Ametutuma. Sawa eh? Basi nisichukue muda mrefu sana. Nimkaribishe babangu wa kiroho. Tumkaribishe baba yetu, si ndio? Mnamjua baba eh? Anaitwa nani? Sanga eh? Mungu awabariki sana. Dadi karibu.
Makofi mengi mengi. Piga kelele.
Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi mengi kwa Bwana Yesu. Nimefurahi leo kuwaona mkiwa na nyuso zenye furaha na yenye kupendeza. Sikutegemea kabisa kuwaona hivi. Tupige makofi kwa Bwana Yesu anayewatunza. Kwa sababu naamini Yesu anawatunza na kuwahudumia katika kiwango ambacho hakielezeki. Si ndio hivyo? Au mnatunzwa na mwanadamu nyie? Nani? Basi tumpige makofi tena Yesu. Maana amesema amwaminie yeye haangamii wala hahukumiwi. Nadhani wote mnanifahamu, si ndio hivyo eh? Nimekuja leo mimi mwenyewe kutembea na timu nzima, nikamwambia leo tuende kule. Hichi kituo Yesu yuko mahali hapa. Kwa sababu tulikuwa tuna ratiba ya kwenda Chanika huko tukiwa Chanika ndo tuje huko, lakini baadaye nikasukumwa kwamba hapana, lazima twende huko kwanza. Mbona unanivuta sana Sifa? Kwa hiyo tumekuja kuwatembelea kama hivyo kwa kawaida Bwana Yesu anavyotutuma kuja kuwatembelea siku zote. Na nyinyi mnajua hilo kitu kwamba Bwana Yesu huwa anamtumia baba yenu wa kiroho na familia ya Power of God Family Ministry kuwatembelea wakati nini wote. Na mimi pia maombi yenu mnakuwa mnaomba kwa Mungu yana na imani kabisa Mungu anajibu. Ndio maana mguu wangu haukatiki mahali hapa. Nyinyi ni wabarikiwa. Lakini mguu wa siku ya leo kama mnavyotuona kwamba tumevaa sare, ni siku maalum ambayo katika familia au huduma ya familia Nguvu ya Mungu katika kila mwaka tunakuwa na siku kama hii hapa. The Classic Day of Love from Above. Ni siku ambayo Mungu alinionyesha kwamba itakuwa ni siku special katika kila mwaka kwa ajili ya kuonyesha upendo wa dhati kutoka kwake Mungu. Lakini pia katika siku ya leo tukasema hapana, ni lazima tuende Sifa. Kwa siku ya leo Bwana Yesu amewaletea zawadi nzuri kabisa ambayo tutaishusha mahali hapa kwa ajili ya kufurahia, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba hakuna namna ambayo tunaweza tukamwona Mungu kwenye maisha yetu nje ya upendo. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukajiita wana wa Mungu nje ya kupendana. Tunapokuwa tunapendana ndipo Mungu wetu anadhihirika ndani yetu. Panapokuwa hapana upendo, Mungu hadhihiriki ndani yetu. Ninasema mara nyingi Mungu alipokuja kwa mwanadamu alitambulisha kwa njia ya upendo. Mara kwanza alipoumba mbingu na nchi, akamuumba mwanadamu, akamfinyanga kwa mkono wake wa kuume, akamfanya. Vitu vingine vyote Mungu alisema na viwe, lakini kwa mwanadamu akamfanya, akashuka akamfanya kwa tendo. Lakini pia akadhihirisha kwake kumpa ulimwengu wote aumiliki na kuutawala kwa upendo. Lakini bado japokuwa mwanadamu aliacha njia ya Mungu, bado Mungu alishuka katika mwili wa damu na nyama, akafa kwa tendo, kudhihirisha pendo la dhati kwenye maisha yetu sisi hapa. Ndio maana wanasema asiyependa huyo hana Mungu. Ndio maana kwa Adam na Eva hakuna dini, hakuna Mkristo wala Muislamu, bali kuna pendo la dhati la Mungu. Na katika pendo Mungu sio pendo la neno. Mungu alipojifunua kwetu alijifunua kwa pendo la tendo. Ndio maana alikufa msalabani na kumwaga damu yake kwa ajili yetu mimi tuweze kuwa nini? Saved. Kwa haikuwa neno, ilikuwa nini? Tendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo hii ambayo ni siku special ya kudhihirisha upendo wa nguvu au upendo wa kipekee toka kwa Mungu muumba mbingu na nchi, kuna zawadi ambayo tumewaletea pale. Lakini pia ni kuja kuangalia lile jengo ambalo linajengwa kwa udhamini ya Power of God Family Ministry. Na watu wengine kwa fahamu lile ni jengo ambalo ni kubwa linajengwa kwa udhamini wa Kristo katika huduma ya Power of God Family Ministry. Kwa hiyo ilikuwa ni stage ya mwisho, lakini sasa hivi tumeishia pale, tutaendelea mbele kuhakikisha kwamba tunalifunika mwaka huu. Nadhani ili kwamba tukifika hapa tusifikie nje, tufikie ndani katika nyumba ya Bwana. Lakini pia vile vile ni kuja kuangalia eneo ambalo nadhani nilikuwa nimeahidi kujenga nyumba nyingine kwa ajili ya kuwatenga boys and girls, ndio hivyo. Kwa hiyo tanionyesha eneo liko sehemu gani, basi kwa kadri Mungu atakavyotusaidia na anavyotusaidia, kwa sababu anayefanya ni Kristo. Sisi wengine kazi yetu fanya ni kutii, na ahadi yoyote unaokuwa unaiahidi ni kifungo, lazima uitimize. Anaitimiza sio mwanadamu bali nani? Ni Kristo. Kwa watoto wa Mungu katika Power of God Family Ministry, lile ni jengo ambalo linajengwa, tumeanzia kutoka chini mpaka limefika pale.
Mabati yashaletwa, eh? Bado mengine kiasi, na mbao, si ndio hivyo? Lakini pia ni kwa sababu ya kwamba hawa watoto waendelee kukua katika misingi ya kumjua Kristo kwa kiwango cha kipekee. Kwa hiyo nisiende mbali sana, ningependa kwamba nisema wamama leo mna favor. Kwa hiyo wamama kama kawaida, si ndio hivyo? Wale ambao kwanza hawakubeba chochote ndio watatangulia. Wataanza wao unga, nini, nini. Bwana Yesu asifiwe watoto. Leo Bwana ametusurprise. Unajua ni kwamba hivi kwa Yesu tunakulaga mpaka tunasaza. Si ndio hivyo eh? Hamkusoma habari ya Yesu alipokuwa jangwani akihubiri Injili, baadaye akasema mna mikate mingapi? Wakasema si samaki visaba, si mikate mingapi? Wakasema vileteni. Akashukuru akasema walikula mpaka fanyeje? Kwa Yesu tunakulaga mpaka fanyeje? Kwa hiyo zawadi ambayo iko mle ndani nyinyi mtakulaga mpaka mtafanyeje? Mtasazaga mwenye mpaka shetani aone nini? Aone wivu kwamba tunakula afu tunasaza. Okay, sina mengi ya kuongea, nadhani ngoja niende kwenye eneo la tukio.
Shalom ndugu mtazamaji, kama tulivyomsikia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga akiongea na watoto wa Sifa Group Foundation, na sasa ni wakati wa kukabidhi zile zawadi ambazo Bwana wetu Yesu Kristo alikusudia kuwapa siku ya leo. Na pembeni yangu hapa niko na mwana POG ambaye amekuwa pamoja nasi tangu kuanza kwa siku hii ya Classic Day of Love from Above, na tungependa kusikia machache kutoka kwake. Shalom dada.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Asiat.
Dada Asiat, unapenda kutuambia unaionaje siku ya leo? Umejisikiaje kumwona babako ya kiroho akiwa hapa akileta zawadi na pia akiahidi kuhusu jengo, kutimisha jengo na kujenga nyumba ya ziada katika kituo hichi cha Sifa Group Foundation?
Yaani nisema ukweli, namtukuza sana Bwana Yesu. Sana, sana. Yaani naona ni siku ya tofauti kabisa kwangu. Yaani siku ya furaha.
Amen. Amen. Na unaonaje the Classic Day of Love kwa mwaka huu kusherehekea katika njia hii? Kwa sababu tushazoea kukaa pamoja, kula chakula kizuri, ni party nzuri. Lakini unaonaje kwa utofauti ambaye umetokea mwaka huu 2018?
Yaani utofauti wake umenigusa sana. Yaani nimeona ni jinsi gani Roho Mtakatifu anavyoweza kutuongoza tofauti. Maana tulizoea kufanya sherehe, lakini safari hii tunaenda moja kwa moja kuwalenga wahitaji. Yaani ni siku ambayo ni tofauti ya kipekee.
Amen, amen. Asante sana. Shalom dada.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Mary.
Una maoni gani juu ya siku ya leo, the Classic Day of Love from Above, ambayo imesherehekewa kwa mtindo huu mwaka 2018?
Na furaha sana. Kwanza nilikuwa sina furaha toka asubuhi, sina amani, ila toka nimefika hapa nimesikia furaha sana na amani.
Amen. Asante sana dada. Shalom dada.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Dada Lilian, unajisikiaje siku ya leo?
Kwa kweli najisikia furaha sana. Ni siku ambayo, yani ni siku ya tofauti. Maana nimejifunza kitu kikubwa sana kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Kwa kweli upendo aliokuwa nao ni upendo ambao hauelezeki. Na kupitia yeye mimi ninajifunza kitu kwamba yani ni Mungu mwenyewe. Yani hata nikikaa nikitafakari na tafakari nashindwa kuelewa. Yani hata machozi yanatoka kwa sababu ni kitu ambacho hakielezeki kwa mwanadamu. Kama mwanadamu huwezi ukatenda. Lakini ni Mungu ambaye yuko ndani yake ambaye anadhihirisha hiki.
Amen.
Kwa hiyo ni funzo kwetu sisi ambao tuko chini yake. Tunajifunza kupitia yeye kwamba we can do it through Christ.
Hallelujah, hallelujah. Asante sana dada Lilian. Shalom mama.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Anna Bernard, mtoto wa Nabii Sanga.
Unajisikiaje siku ya leo?
Yaani najisikia furaha isiyoweza kuelezeka ndani ya moyo wangu.
Amen. Na ni kitu gani kikubwa umejifunza siku ya leo?
Nimejifunza kutoa kwa matendo.
Amen, amen. Utukufu kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Regina Shirima.
Unaionaje siku ya leo, the Classic Day of Love from Above?
Yaani siku ya leo sijui niseme nini, sijawahi kuiona katika maisha yangu kwa umri nilionao.
Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza kuona upendo wa dhati wa Kristo ambao baba yetu wa kiroho anatuonyesha. Mimi nimejifunza kwamba kumbe kuna nyakati ambazo tunatakiwa tufanye kitu, tunajiona kwamba tuna kitu kidogo, lakini kile kitu kidogo tunaona kwamba hakifai, kumbe kinawafaa watu. Tunampa Mungu sifa na utukufu.
Amen, amen. Asante.
Asante sana.
Shalom dada.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani? Penieli. Dada Penieli, unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha.
Na umejifunza kitu gani siku ya leo kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga na namna anavyoiongoza siku hii akiongozwa na Roho Mtakatifu kuwafikia wahitaji kusherehekea the Classic Day of Love from Above?
Kwa mimi nimefurahi kuona watoto wenzangu wakiwa wanavyofurahia.
Amen, amen. Asante sana. Shalom mama.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Mama Esther, unaweza kutuambia leo umejifunza kitu gani kipya kwa kujumuika katika siku the Classic Day of Love from Above?
Nimejifunza mengi sana, najifunza amani, upendo, jinsi ya kupenda watoto yatima bila hata kuwanyanyasa. Yaani nimejifunza mambo mengi sana. Nimemshukuru Dadi kwa kuonyesha upendo wake na ametufundisha funzo kubwa sana. Tuwe na upendo, tusije tukanyanyasa wenzetu.
Amen, amen. Asante sana. Shalom dada.
Shalom
Nasikia nakuona una furaha sana siku ya leo.
sana.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Happy Shilima.
Dada Ipo, unaweza kutuambia umeionaje siku ya leo the Classic Day of Love from Above kwa namna ambavyo imesherehekewa, maana ni namna tofauti kidogo.
Yes, kwa kweli utukufu kwa Yesu. Mungu ni mwema sana. Kwa sababu matukio kama haya kwa jinsi ya kibinadamu mtu huwezi. Ni Mungu tu. Kwa upande wangu mimi nimejifunza vitu vingi sana. Kikubwa upendo, kama baba anavyosema kwamba upendo sio katika neno bali katika tendo. Kuna kitu kipya kimeumbika ndani yangu. Unapofanya action kama hivi kwa wahitaji, unakuwa unagusa moyo wa Kristo moja kwa moja kupitia neno lake aliyosema kwamba nalikuwa uchi hamkuja kunivisha, nilikuwa na njaa hamkuja kunilisha, na alikuwa gerezani hamkuja kuniona. Kwa hiyo leo tumetimiza ile agizo la Yesu alilotuachia.
Amen, amen. Asante sana dada.
Amen.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona watoto wa kiroho wa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga wanajifunza mambo mengi sana walivyoambatana na baba wa kiroho Nabii Sanga kuisherehekea siku hii the Classic Day of Love from Above katika mtindo huu mpya wa kuwafikia wahitaji, kuonesha upendo dhahiri wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu upendo unajidhihirisha katika matendo kama alivyotuambia katika neno lake. Tusipende kwa neno na ulimi tu, bali tupende kwa tendo na kweli. Na huu ndio upendo halisi, upendo unaoambatana na tendo. Asante. Shalom dada.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Diana.
Dada Diana, unaweza ukatuambia leo umejifunza nini?
Nimejifunza upendo.
Umejifunza upendo. Kwani haukuwahi kujua upendo?
Nilikuwa naujua lakini nilikuwa sijawahi kupractice, na nafikiri upendo katika Ukristo huwa unaongelewa sana, lakini mpaka upate mchungaji ambaye atakufundisha kwa kufanya example, kwa kufanya mfano, na wewe ndio itakuwa imekumotivate kuona kwamba vile, kwa sababu mfano tuliofanyiwa tumeguswa kwa sababu hatukuambiwa tutoe sisi wenyewe directly, na hiyo ndio imenigusa zaidi, lakini tumeshiriki kwa namna nyingine au moja kumuona baba yetu wa kiroho akijitoa kwa moyo na akili na mwili kuhudumia watu wengine. Imenifundisha pia na sisi. I am humbled, namshukuru Mungu.
Amen. Shalom atazuri. Shalom.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Joshua.
Joshua, unajisikiaje siku ya leo babako Nabii Sanga amekuja tena kutembelea na timu kubwa ya watoto wake wa kiroho?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Shalom.
Shalom.
Mbona unacheka? Umefurahi? Oh, hata mtoto wetu amefurahi. Kwa jina unaitwa nani?
Melina.
Elina. Elina, unajisikiaje? Unajisikiaje Elina?
Vizuri.
Unajisikia vizuri? Unampenda babako Nabii Sanga eh? Oh, naye anakupenda sana. Shalom.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Angel.
Angel, umejisikiaje siku ya leo?
Nimejisikia vizuri.
Umejisikiaje kusikia kwamba baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ataongezea jengo lingine?
Nimejisikia vizuri sana.
Ete.
Ndiyo.
Ungependa kumwambiaje Bwana wako Yesu Kristo?
Namshukuru.
Amen, amen. Shalom ndugu mtazamaji, tuko hapa na watoto wa Sifa Group Foundation. Nao wamefurahi sana kutembelewa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga siku ya leo, akiwa ameambatana na watoto wake wa kiroho wengi sana kusherehekea siku hii, the classic day of love from above. Mtoto wetu hapa naye anafurahi sana, yeye anaongea Kisukuma, lakini anaonekana kwenye uso wake amefurahi sana. Si ndio? Oh, unaona tabasamu ya mtoto, amefurahi kweli.
Anaitwa Kulwa.
Sema shalom.
Kulwa.
Sawa.
Oh, amesema shalom.
Praise God, hallelujah. Ningependa nimchague mtu mmoja tu aongee kwa niaba ya watu wengine. Aniambie amejifunza nini.
Shalom, shalom, shalom. Namshukuru Mungu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa neema hii ambayo amenipa. Nimepata upendeleo mkubwa na kibali mbele za Mungu. Kwa kweli nimejifunza upendo. Upendo wa matendo. Upendo wa kutoa bila manunguniko. Upendo wa kutoa kwa furaha. Tunaona kitu ambacho dadi anatufundisha ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana sana sana. Ni tumaini langu na ombi langu kwa Mungu Baba aliye hai. Watu wote hapa tuliopo hapa, tuliojumuika na dadi, tujifunze. Maana tunaona huduma yake ni huduma ya utoaji. Tena vitu vinavyotolewa sio malonyalonya. Kule mitaani tunasema malonyalonya. Ukitaka kutoa mbele za Mungu, toa kile ambacho unakipenda sana, kile ambacho unapenda kukitumia wewe.
Praise God, hallelujah. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja kwamba kama ninavyosema kwamba usipende kwa neno, penda kwa tendo. Kitu ambacho Mungu amekifanya mahali hapa siku ya leo ni kikubwa. Lakini pia isiwe why God allow you to see, kwa nini Mungu amekuruhusu uone? Mwenye kulibeba atalibeba, atalifanyia kazi. Kwa sababu Kristo aliwafundisha wanafunzi wake kupenda kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo huyo huyo ndio yuko ndani ya nani? Ya Nabii Sanga. Bado anaendelea kuwafundisha everyone kwa matendo. Ningependa nikukaribishe pia kusema upande wa wanawake tunapendelea na upande wa wanaume kama my son there, umejifunza nini kwa upande wa niaba ya boys?
Shalom. Kama alivyotangulia prophet ya kwamba it's not easy, so it will be very short. Nimejifunza upendo kwa matendo na nitalifanyia kazi kwa kina. Asante sana.
Nisipende kuongea mengi sana kwa sababu ya time. Sifa hiyo ndio zawadi ambayo Kristo ametutuma tuilete mahali hapa. Kama unavyojua kwamba amekuwa mwaminifu kwako siku zote. Na kama amekuwa mwaminifu kwako siku zote, hakika ataendelea kuwa mwaminifu kwako siku zote. Nina imani kabisa kwa utayari unaoonyesha wa kupokea zawadi ambazo Kristo analeta mahali hapa. Hizi zinakufundisha nini? Zinakufundisha kwamba uendelee kuwa tayari kuwapokea watoto wengi zaidi wahitaji.
Kama Mungu usifike tu, mbona hawa wengi, usiwakatae, wapokee. Kadri unavyowapokea, kuna siku unashangaa sometimes nakaa inashuka hapa. Na neno la nabii huwa halidondoki. Sijawahi kuona nabii akaongea neno likadondoka. Neno la nabii huwa lifanyeje? Haidondoki. Sasa kwa kadri unavyopokea, hii inadhihirisha kwamba Mungu anakuambia I'm very close, nipo karibu na wewe. Kwa usiache kupokea watoto wengine wengi zaidi. Unaweza kusema sina pa kuwahifadhi, lakini Bwana atafanya njia mahali hapa. Zitakuwa nyumba nyingi hapa kiasi kwamba hata wewe mwenyewe unasema sasa hizi nyumba zimekuwa sasa zimenyima hata sehemu ya parking. Bwana atatenda hayo. Lakini pia kwa niaba ya watu wangu wa kiroho, kama ninavyowaambia kwamba baada kuipata hii neema nilimuomba Mungu, sikumuomba Mungu anifundishe kutenda miujiza. Sikumuomba Mungu anifundishe kuprofesai, nikajua wengi wanaprofesai. Nilimuuliza Mungu ni namna gani unapoweza, kitu gani kifanya kinachoweza kufanya uwe karibu na mimi. Akaniambia upendo, nikamwambia nifundishe kupenda kwa matendo. Ndio maombi yangu ambayo naombaga siku zote za maisha yangu. Ndio maombi ambayo toka nimeitwa na Mungu nilimuomba anifundishe kupenda. Sababu niliamini kabisa kwamba mbegu ya upendo huwa haifi. Na katika upendo Kristo anadhihirika kwa kiwango ambacho hakielezeki. Nimemuona Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Sana. Sana kwa kiwango kisichokuelezeka. Kwa ningependa wasiwe watu wengine wote kwamba yamkini kama Paulo alivyosema kwamba hata kama ungelikuwa unamiliki nini, kama una upendo sasa na kazi nini? Bure. So watu wengi watatabiri, watakawa watahubiri, watafanya, lakini kama hawana upendo they are making noise, wanapiga kelele. Upendo wa matendo hausemwi kwa neno bali kwa tendo. Kwa nini? Kwa tendo. Ukijifunza kutembea katika upendo wenye matendo, Mungu hatakaa mbali na wewe hata kidogo. Hata angalia makosa yako, hata angalia mistake yako, atakutakasa hata kama hujaomba utakaso. Atakuhurumia hata kama hujaomba huruma. Atakurehemu hata kama hujaomba rehemu. Atakuhudumia hata kama hujaomba kuhudumiwa, kwa sababu ya upendo wenye matendo. Tumpige makofi Bwana Yesu. Lakini pia mimi na wewe ni wawakilishi tu. Aliyefanya yote haya ni Kristo mwenyewe. Clap a hand to Jesus. Sifa.
Haleluya. Unajua kuna wakati mtu unafika unakosa maneno ya kuongea. Kuna vitu ambavyo Mungu huwa anavifanya vinakushangaza, alafu unakosa kabisa uongee kitu gani. Mimi nafika mahali nashindwaga kuongea. Mimi ni muongeaji sana, lakini kuna vitu Mungu anatenda alafu vinanifanya nishindwe kuongea, nabaki ninashangaa. Alafu yani Mungu haeleweki. Yani niseme kwamba huwezi kujifanya nimeshamuelewa Mungu, ni uongo. Amen. Yaani usije ukajifanya, yani mimi Mungu nimemuelewa, nimemzoea, hazoeleki, haeleweki kimchezo mchezo. Amen. Kwa vitu ambavyo Mungu huwa anavifanya vinanishangazaga, afu namuona mpya kila siku. Saizi mimi nimekaa nakaa kiujasiri sasa hivi, najua nina baba. Amen. Haijalishi nimeshaga poteza wangapi, haijalishi ni wangapi walishaga niacha, lakini Mungu aliponipa baba ninajivuna sana yani.
Ninajiona jasiri. Ninatembea kifua mbele. Hata watoto wangu mnajua mjui. Leo nilipoamsha nikamwambia, hey, maana simu iliyonitoa kitandani ni ya baba. Imeita nikapokea. Kwanza nilivyokuta tu ile miss call, nilijiona kama nimetenda dhambi. Kitendo cha kukuta miss call ya dadi sijaipokea, nilijiona kama nimetenda dhambi. Nilipiga faster. Aliponiambia tunakuja leo, niliruka kitandani kama mshale. Nikaenda kutoa ripoti chumba hadi chumba. Na kila chumba nilichoingia, leo dadi anakuja. Nani? Wameruka chini tayari. Wameshatua chini. Mama unasemaje? Naambia leo dadi anakuja. Kwa hiyo tulikaa kwenye ibada nini nini nini, wana hamu ya kuwaoneni, wana hamu ya kumuona dadi. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimemkumbuka kiukweli. Nilikumisi. Nilikumisi, nilimisi. Ni baba yangu. Najivunia kuwa naye. Najivunia kumfahamu. Haleluya. Najivunia kuwa naye, najivunia kumfahamu, najivunia Mungu kunikutanisha naye, alafu najivunia Mungu kunipa huduma hii ili anikutanishe na chombo hichi. Haleluya. Mimi nataka niseme kwamba mtu yoyote ambaye uko kwenye hii mikono, uko kwenye mikono sahihi. Amen. Tumepita kwenye mikono ya watumishi wengi, uongo kweli? Tumejifunza vitu vingi, uongo kweli? Lakini vitu vya kimatendo tunajifunzia hapa. Nimepita kwenye mikono ya watumishi wengi, wengi wakubwa wenye majina yao. Nimepita kwenye mikono yao. Nilikuwa kiongozi wa sifa kwenye makanisa yao. Na yamkini kupitia huduma yangu ya sifa ilifanya makanisa yale yakainuka. Lakini mwisho wa siku toka nimeanza hapa sijawahi kuona miguu yao. Tena nimefanya nao huduma nikiwa na mtoto mchanga mgongoni. Lakini nisipoteze muda ise, maana kwa raha nilionayo tunaweza tukakesha. Nimeshukuru, nimeshukuru sana, nimefurahi babangu, nimefurahi kuliko ninavyofurahigi. Sijui kwa nini. Nimefurahi kuliko ninavyofurahigi. Watu wakija hapa, dada Sifa na lile pale nini? Nyumba ya kumwabudia Bwana. Dada Sifa una hela? Naambia samani. Sio mimi, yupo mtu. Yupo mtu aliyeinuliwa na Bwana afu na yeye akatia anamjengea Bwana madhabahu. Anaitwa nani? Nawaambia anaitwa Prophet Sanga. Kuna wengine wanaambia tunamfahamu jamani huyu baba, Mungu ambariki. Watu wanakujua baba. Watu wanakujua. Watu wanakujua kweli. Eti watoto watuambiage wanasema tunamfahamu. Wanamfahamu kuliko hata yeye mwenyewe hajui kama wanamfahamu. Nini kinachomsababisha wamfahamu? Matendo. Mimi siku zote wanasemaga hivi, hata wanangu nawaambiaga, hata vijana wangu nawaambia hivi, usihangaike kutafuta utajiri, usihangaike kutafuta mali, hangaikia kutafuta baraka. Ukipata baraka umepata vyote. Ukienda kwa matendo umepata vyote. Imani bila matendo imefanya nini? Imani ya POG ni imani iliyo hai. Kwa kumalizia, nimalize mimi na watoto wangu tumalize, twende namna hii. Baba ndiwe Bwana, Baba ndiwe Bwana, Umeufurahisha moyo wangu, ndiwe Bwana. Umeiburudisha nafsi yangu, ndiwe Bwana Baba yangu. Baba yelelele, e Baba e, Baba oh, oh, yelelelele, moyo wangu wafurahi, yelelelele, nafsi yangu yaburudika. E Baba e, Baba oh, e Baba e, Baba oh, e, oh yelelelelele, moyo wangu wafurahi, yelelelelele, nafsi yangu yaburudika. E Baba e, Jehova e, oh yelelelelelele, oh moyo wangu wafurahi, oh yelelele Baba, nafsi yangu yaburudika, oh yelelelelele, Baba oh Baba, oh eh Baba eh, Baba oh, riekere boriandara mamoria, ribo shekere boriandara mama borianda, oh eh, ribo shekere boriandara mama borianda, oh eh, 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 rikara boriandara mama boriandara bor, rikiri boriandara mama boriandara mama, oh riama sikara boriandara mama, oh nafsi yangu ya burudi, moyo wangu wafurahi, yalelele, nafsi yangu ya burudi. Watoto sema Mungu Baba. Inua mikono yako, nenda kwa Baba. Na wengine gawanyika popote utakapoweza, nenda kwa Baba. Kamguse popote, kichwani, begani, gusa. Ili mradi umguse, gusa shati yake, gusa viatu, gusa popote. Sema Mungu Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya chombo chako umekiinua kwa ajili ya maisha yetu. Tunaliinua jina lako, hatuna la kusema, maneno yameisha. Utukufu ni wako, heshima ni yako. Asante Yesu kwa kuweka upendo, upendo wa matendo. Kama sio wewe Yesu, na ugumu huu wa maisha, tungekuwa wapi? Kama usingeweka upendo, tungekuwa wapi? Mtoto wako tunamsogeza kwako, baba yetu tunamsogeza kwako, wana POG tunawasogeza kwako. E Bwana wabariki, E Yesu wabariki, mwinue baba yetu, inua huduma yake, inua watoto wake, Baba wainue. Yesu, kumbuka hizi sadaka ni nyingi, tunashindwa la kuongea. E Bwana, fungua milango zaidi, ya walivyokutarajia, maana wewe ni Mungu wa maongezeko.
Maana wewe ni Mungu wa maongezeko.
Baba, tunaomba uwaongeze.
Baba, tunaomba uwaongeze.
Baba, muongeze baba yetu
Baba, muongeze baba yetu.
zaidi ya yote.
Zaidi ya yote.
Tunamwombea maisha marefu
Tunamuombea maisha marefu
kwa sababu tunamuhitaji,
kwa sababu tunamhitaji,
kwa sababu tunamuhitaji.
Kwa sababu tunamhitaji.
E Bwana,
Ee Bwana,
tunasimama kinyume
tunasimama kinyume
na kila mkono wa ibilisi
na kila mkono wa ibilisi
na kila mipango ya maadui
na kila mipango ya maadui
kwa ajili ya huduma hii.
Kwa ajili ya huduma hii.
Haina mamlaka
Haina mamlaka
kwa jina la Yesu, maana tumepewa mamlaka
kwa jina la Yesu, maana tumepewa mamlaka ya kuvunja, ya kung'oa, ya kuharibu na kuangamiza
ya kuvunja, ya kung'oa, ya kuharibu na kuangamiza kila kazi ya ibilisi.
kila kazi ya ibilisi.
Ewe ibilisi, hauna mamlaka kumgusa,
Ewe ibilisi, hauna mamlaka kumgusa,
hauna mamlaka kugusa kanisa,
hauna mamlaka kugusa kanisa,
hauna mamlaka kumgusa mwana POG yoyote.
hauna mamlaka kumgusa mwana POG yoyote.
Kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu
tunaachilia moto wa uweza na mamlaka. Kwa jina la Yesu wa Nazareti tunabomoa kila kazi ya ibilisi, haina mamlaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hautamgusa kwa jina la Yesu, hautamgusa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunamfunika baba yetu, tunamfunika kwa damu ya Yesu, tunamfunika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunamfunika kwa moto wa uwezo wa Roho Mtakatifu. Riabo shekere borendere mama mama renda rikara borendere mama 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 riendere bo shekere bobo rikara mama mama rendere bo riabo shekere borendere mama mama riekere borendere mama mama renda katika jina la Yesu. Jehova, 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 fanya jambo jipya, fanya jambo jipya kwenye huduma yake, fanya jambo jipya kwa watoto wake kwenye nyumba yake, fanya jambo jipya kwenye kanisa, fanya jambo jipya kwa wana POG katika jina la Yesu. Jehova, wakumbatie, watamie. Riabo shekere mariandarabor rikaraborendarabomosheke katika jina la Yesu. Riamabosi riekere mama rianda rikara mama riandarabo katika jina la Yesu. Rimabosi karaurianda. Watoto wengine geuka kule huku, wachache geuka huku, nyosha mikono, maana watu hawa ni wengi, hatuwezi kuwagusa wote. Ukiongozwa na Mungu kamshike nani kichwani, nenda, ila wengine nyosha mikono. Paza sauti yako, sema: E Bwana, wewe ni Mungu usiyelala kwa ajili yetu.
Wewe ni Mungu usiyelala kwa ajili yetu.
Umewainua wana POG
Umewainua wana POG
wayategemeze maisha yetu.
wayategemeze maisha yetu.
Tunaomba wabariki,
Tunaomba wabariki,
tunaomba wakumbuke,
tunaomba wakumbuke,
tunaomba ukumbuke hatua zao,
tunaomba ukumbuke hatua zao,
tunaomba ukumbuke nyumba zao,
tunaomba ukumbuke nyumba zao,
kumbuka kazi zao,
kumbuka kazi zao,
kumbuka biashara zao.
kumbuka biashara zao.
Wanaosoma wakumbuke Bwana.
Wanaosoma wakumbuke Bwana.
E Bwana, wametimiza dini iliyo safi.
Ee Bwana, wametimiza dini iliyo safi.
Bwana wakumbuke,
Bwana wakumbuke,
Jehova wakumbuke,
Jehova wakumbuke, wabariki, wajaze, wape shuhuda
wabariki, wajaze, wape shuhuda kama ulivyowapa wengi waliofika mahali hapa,
kama ulivyowapa wengi waliofika mahali hapa.
katika jina la Yesu. Baba, wakuone
Baba wakuone,
siku ya leo ikawe kumbukumbu
siku ya leo ikawe kumbukumbu
katika maisha yao.
katika maisha yao.
Linda maisha yao,
Linda maisha yao,
kwa sababu tuna Tamani kuwaona tena na zaidi ya tena, kwa jina la Yesu. E Mungu Baba, wafikishe kwenye kusudi, maana imeandikwa, kati yetu hatapotea hata mmoja, isipokuwa mwana wa uovu. E Bwana, watoto wako wakumbatie, wainue, inua maisha, kazi, biashara, mipango, kila kitu kiinuliwe kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, tunaibariki Israeli sawa sawa na neno lako. Bwana ulisema atakayebariki Israeli naye atabarikiwa. Siku ya leo, dakika hii, sekunde hii, tunaibariki Israeli. Walinde, linda mipaka yao, pigana na adui zao, inua uchumi wao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Linda mipaka ya Tanzania, linda mipaka ya makao yetu. Tubariki, tulinde, tuponye, inua uchumi wetu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Nyinyi ni ndugu zetu, msitusahau, hatutawasahau. Hatuna cha kuwapa, tutawaombea, tutawakumbuka. Tunayo maombi kila siku, hatujawahi kunyamaza. Huu ni mwaka wa 5. Kila siku usiku ikifika saa 2:30 tunaliungurumisha. Vile mlivyotuona, tunavyocheza, tunavyosifu, ndivyo tunavyofanya kila itwapo leo. Ni maisha yetu, ni chakula chetu. Kwa hiyo hatuna cha kuwapa, hatuna cha kumpa Baba, hatuna, bali sisi tutamuinua tu kwenye kiti cha enzi. Tutawainueni kwenye kiti cha enzi. Mungu awabariki. Sina mengi, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amejitolea utukufu mahali hapa na kwa namna ambavyo amedhihirika. Sifa na utukufu zimwendee yeye. Kwa hiyo ningependa watu ambao wako kwenye magari waingie kwenye magari yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni hilo tu, clap a hand to Jesus. Kila mmoja aelekee kwenye magari. Jesus loves you.
Shalom ndugu mtazamaji wa POG Family TV. Hatimaye tumefika katika mwisho wa vile vituo ambavyo Bwana yetu Yesu Kristo alikusudia siku ya leo tuvitembelee. Tumemaliza zoezi zima katika kituo hiki cha Sifa Group Foundation. Kama tulivyojionea, watoto wamefurahi sana na mlezi wao Sifa kama alivyoongea amefurahi sana, na kilichotuleta eneo hili ni utii anayeonyesha baba yetu wa kiroho akitii sauti ya Mungu namna anavyomuelekeza. Na hata furaha hii ambayo watoto wamekuwa nao ni katika utii ambaye baba yetu wa kiroho ametekeleza yale maneno ya Roho Mtakatifu ya kwamba nenda pale Sifa Group Foundation. Ndugu mtazamaji, kama tulivyoona watoto wa kiroho wa Nabii Sanga wamejifunza mengi sana Katika siku ya leo ambayo waliambatana na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga katika kusherehekea the Classic Day of Love from Above kwa kuwafikia wahitaji na kuwapa zawadi kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, naweza kaeleza kitu kimoja tu cha kwamba baba mzuri ni yule ambaye anakuonesha sehemu ya kupita. Kitendo cha mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kuambatana na watoto wake wa kiroho kuwafikia wahitaji siku ya leo kimekuwa ni kitendo kikubwa sana katika mioyo yao, kwa sababu wamejifunza jambo jipya kwa kujionea wenyewe, na tunaamini kabisa watoto wa kiroho wa Nabii Sanga hatutabaki kama tulivyokuwa. Shalom. Shalom ndugu mtazamaji, na hapa niko na mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga. Shalom baba.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Brighton Michael.
Baba Brighton, unaweza kutuambia siku ya leo umejifunza nini?
Kusema ukweli, nimejifunza kitu ambacho ni upendo, na pia inatakiwa unapotoa kitu kumpa mtu kwa upendo, utoe kitu ambacho kinakuuma, sio kitu ambacho kimechoka. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza vitu vingi kutoka kwa baba yetu wa kiroho, na bado tuna safari ndefu sana ya kujifunza.
Amen, amen. Asante sana. Na wewe kama wewe unajisikiaje leo kutoa muda wako kujumuika na baba yetu wa kiroho katika kusherehekea the Classic Day of Love from Above?
Ninajisikia vizuri sana kwa sababu hata ningesema niondoke niende kufanya nini, kufanya kitu chochote kile, bado ule muda Mungu ndiye amenipa, na hiki kitu ambacho nimekuja kukifanya bado Mungu ndiye amenipa huo muda. Kwa hiyo sina budi kumtukuza, sifa na utukufu vimrudie yeye.
Amen. Kama ulivyosikia ndugu mtazamaji, sifa na utukufu vyote vinamrudia Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndo anayetupa nguvu. Kama ni fedha, yeye ndo anayetupa. Kama ni chakula, yeye ndo anayetupa. Yeye ndo mtoaji mkuu kwetu, ili tuweze kuwafikishia wale ambaye yeye anatuagiza tuwafikishie. Shalom.
Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji lakini unakitoa. Toa unachokipenda lakini unakitoa. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another. I say if you are happy, I don't know if you are happy. Nimeona kwamba si vyema, sitaki niwalazimishe, ila nimeona tu kwamba still I have something to do for you. Praise God, hallelujah. Yaani I wish ningekuwa na bilioni 1 kwenye account, ingekuwa inaisha tu. Last week. Because yani ningekuwa na, yani namshukuru Mungu maana haiwezi kukaa pesa kwangu kabisa. Yani everything I like to do something for you. Yeah, this is what God called me to do for you. Because I love you. So tumefikia vituo viwili tu because of the time. Praise God, hallelujah. Lakini vitu mbona vimebaki kwenye gari pale. Praise God, hallelujah. Kwa tutawapatia tu anytime. Kitu kingine ni kwamba nilikuwa nimeagiza chakula for everyone na kiko kwenye, nadhani kwenye package ni chipsi. Praise God, hallelujah, for you. Nimeagiza chipsi for everyone here. So ina maana kwamba you are shocked. They say this is what I have in my heart. To see you, you are happy. Yeah. I don't want you, tunaenda kwenye giving, uondoke useme, I don't like, you know, I love you people. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaondoka kwa muda umeshaenda, Kuna wengine kwenye ndoa, tuna respect sana ndoa, tunaheshimu sana ndoa. I don't need you to get confusion because of this time. Praise God, hallelujah. Kwa napenda kama kazi ya Mungu ifanye kwa amani. Kwa hiyo tukisema tu ukae ule hapa hapa tusubiri nini nini, you get more time eh. Lakini pia kuna wengine mnatokea sehemu mbali, wengine mnakaa na wazazi bado. Praise God, hallelujah. Kwa pia hatuhitaji kuona kuna confusion between you and your parent. Praise God, hallelujah. Lakini kwa mwingine ambaye mzazi wako huwa anachelewa kwa kuwa ni Bwana, ulikuwa kwenye kazi ya Bwana, God will help to talk to your parents. Mungu anakusaidia kuongea na wazazi wako. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo tutagawa chipsi kwa watu ambao wanaondoka ili iweze kuwa rahisi kuweza kula njiani whatever atakavyoona wewe hapo. Praise God, hallelujah. Ila kwa wengine ambao muda wao inaruhusu basi wanaweza kalia hapa hapa, lakini wengine ambao muda wao hauruhusu, nadhani kwamba tutaweka utaratibu, utapita utakao tutachukua, alafu take away, eh? Yes. God loves you. Wale magari makubwa yaweze kufanya msafara kwa kutegemea na eneo. Kama watu kwa njia ya Buguruni, tujue njia ya Buguruni ni hii. Tunaangalia sehemu gani kuna kituo kwa urahisi kupata magari nini mengi. Tutafanya hivyo. Praise God, hallelujah. Oh, ni hilo tu. Please, please, please. Hichi chakula alichonunua kwa ajili yako ni Kristo ili usinungunike. Praise God, hallelujah. Usifanyeje? Usije nimekaa ufike nyumbani uanze kufikiria tena kupika, kufikiria tena jikoni tena stress zingine. Lakini mwenyewe yamkini una kamia mbili kako hapo kapitia ukachukua tukamoa hapo kakaunganisha hapo na chipsi inakuwa imeshatoka. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo Jesus loves you, nisiongee mengi zaidi. Okay, God loves you and I love you.
Shalom ndugu mtazamaji wa POG Family TV. Na tuko hapa tena katika nyumba ya Bwana kanisani baada ya kutoka katika vituo vya wahitaji kama alivyoagizwa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, na kumekuwa na surprise nyingine tena. Baba yetu wa kiroho alikuwa ameandaa dina kwa ajili yetu, na baada ya muda mfupi watu wataanza kupokea package zao za chakula cha jioni, na wengine wataendelea kula wanapokuwa wakienda nyumbani njiani, na kwa wale wasio na haraka watalia hapa hapa. Lakini huu ni udhihirisho mkubwa sana wa upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu kutangia asubuhi sisi wenyewe watoto wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga tumepokea matendo ya upendo kutoka kwa baba yetu wa kiroho. Tumekunywa breakfast bure, tumepewa t-shirt bure, tumepanda magari, usafiri mzuri, kila mtu alikuwa comfortable kabisa kwenye mabasi, kwenye magari bure. Na hata sasa baada ya kupokea chakula cha jioni bure, watarudishwa majumbani kwao katika usafiri alio organize baba yetu wa kiroho Nabii Sanga bure kabisa. Huu upendo wa namna hii anaweza kufanya ni Bwana wetu Yesu Kristo peke yake. Na ni kwa sababu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga anatembea na Mungu aliye hai, naye anaitii sauti ya Mungu. Hakika katika kumtumikia Mungu aliye hai, upendo hautakosekana. Na hiki ni kipimo kikubwa sana kujua ikiwa mtumishi wa Mungu yuko na Mungu au hayuko na Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ametuambia yeyote asiyependa hakika huyo hamjui Mungu. Shalom ndugu mtazamaji wa POG Family TV, na pembeni yangu hapa niko na kiongozi wa POG Smart Praise, na tungeweza kusikia machache kutoka kwake. Shalom dada.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Lucy Masare.
Dada Lucy, unaweza kutuambia nini kuhusiana na siku ya leo, the Classic Day of Love, kuanzia asubuhi mpaka sasa? Unajisikiaje juu ya siku ya leo?
Amen. Kwa kweli namtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kipekee namshukuru Mungu kwa kupata neema hii ya kuweza kushiriki siku hii ya upendo. Nimefurahi, nimejifunza vingi kutoka kwa baba yangu wa kiroho. Nimejifunza vile ambavyo Mungu anamtumia kwa ajili ya watu wengine. Kikubwa ambacho nimejifunza ni upendo ambao Mungu ameweka ndani yake. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Amen. Asante sana dada Lucy.
Amen.
Shalom dada.
Shalom Olivia.
Kwa jina unaitwa nani dada?
Jina langu naitwa Lona Dadi, ni mshirika wa POG, lakini pia niko kwenye timu ya media.
Okay, dada Lona, tungependa kusikia kutoka kwako. Umeonaje siku ya leo, the Classic Day of Love from Above?
It was really classic, kusema la kweli. Ilikuwa nzuri sana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba nimejifunza vitu vingi, na kikubwa nilichojifunza ni kuhusu kuonyesha upendo kwa matendo, kwa sababu Mungu mwenyewe ni pendo na alifanya kwa matendo. Kwa hiyo babangu wa kiroho leo Nabii Sanga naye amedhihirisha kwa matendo kile anachokihubiri kwamba Upendo ni pamoja na kujitoa, sio kujitoa tu kwa mali, lakini pia kujitoa kwa muda. Kama unavyoona washirika karibu wote wa Power of God Family Ministry waliweza kuhudhuria tendo hili. Kwa hiyo nimejifunza kwamba napaswa kuonyesha upendo kwa vitendo zaidi.
Amen. Asante sana dada Lona. Shalom kaka.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Jina naitwa Amani Remi Moshi.
Okay, kaka Amani, unaweza kutuambia umeipokeaje siku ya leo the Classic Day of Love from Above na mpaka linavyoishia umejisikiaje?
Mimi nimemtukuza Mungu wa baba yangu Nabii Sanga. Kweli tunajifunza upendo wa dhati, upendo wa matendo ambao ni ngumu kwa watumishi kuona, ila kwa baba yangu najifunza. Mwaka jana ilifanyika hapa. It was classic. Ila mwaka huu naona Mungu amefanya classic zaidi, na mwakani atafanya classic zaidi. Mimi namuombea Mungu aendelee kumpa neema na kibali, amshikilie baba yetu, amuongoze, amtenge na kila namna ya ukengeufu, amtenge na kila njia mbaya, ila amjalie neema yake. Maana yeye mwenyewe hawezi, maana yeye hana upendo kama alivyokwisha kusema, ila upendo upo kwa Kristo. Tumsii Kristo na tumuombee baba yetu ili Kristo amjaze pendo lake la matendo.
Amen. Asante sana kaka Amani. Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia anatusii hapa tuzidi sana kumwombea baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ili aweze kudumu katika pendo la Kristo na kuitangaza kweli yake. Shalom kaka.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Elia, ni mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga.
Kaka Elia, umependeza sana siku ya leo. Unajisikiaje kuvaa t-shirt nzuri?
Thank you so much. Glory to God.
Amen. Kaka Elia, unaweza kusema nini juu ya siku ya leo, the Classic Day of Love from Above?
Kwanza ni siku ya pekee, alafu tumeipokea kipekee wote, kwa sababu si mara nyingi siku hii inatokea mara moja tu kwa mwaka, ambapo ni maagizo ya Mungu kwa baba yetu wa kiroho kwamba kila mwaka inatokea siku hii, na siku hii ameifanya kwa kipekee sana, kwa sababu ilikuwa siku hii tunafurahi kunywa na kula katika nyumba ya Bwana, lakini sasa hivi ameifanya kivingine. Tumeenda kutembea katika vituo, kuzungukia vituo vya watoto yatima na wasiojiweza, kutoa misaada mbalimbali kama ilivyokuwa. Yani leo ni furaha sana, nadhani kama unavyoona kila mmoja ana furaha.
Amen, amen. Asante sana kaka Elia. Shalom mama.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Roda Humphrey.
Dada Roda, unaweza kutuambia umefurahia nini kikubwa katika siku ya the Classic Day of Love from Above?
Kwa kweli leo nimefurahi sana kwa sababu toka nizaliwe sijawahi kufika kwenye kituo cha watoto yatima na kuonyesha upendo kama leo ilivyokuwa. Yaani mara nyingi nilikuwa natamani siku kama hii, na nilipofika leo pale nimejisikia furaha, nimejisikia amani, nimesikia kama yani nimefika sehemu moja ambayo ni ya tofauti sana, ambayo nilikuwa natamani sana kufika sehemu kama hiyo. Kwa kweli leo nimemwona Mungu na nimejifunza upendo kwa matendo. Hilo ndo namshukuru sana Mungu kwa sababu yani leo nimejifunza upendo, nimejifunza kuwajali watu, kuwapenda. Yani namshukuru Mungu kwa siku ya leo, nina furaha sana, nina amani na naamini kuanzia leo nimepokea kitu kipya na nitakuwa nikionyesha upendo hata kama mtu sio ndugu yangu, simjui, lakini ule upendo wa Mungu ambao umeingia leo, kuna upendo wa Mungu ambao umeingia ndani yangu, na huu upendo nitaendelea kuonyesha kwa watu wengine. Yaani nimejifunza kitu kikubwa sana leo na naamini nitafanyika baraka kwa watu wengine pia.
Amen, amen. Asante sana dada. Kwa hiyo unasema ni siku yako ya kwanza kufika katika kituo cha wahitaji.
Ni siku ya kwanza.
Unajisikiaje kuwa na baba wa kiroho anaye kuonesha njia nzuri namna hii?
Yaani najiona kama niko mbinguni tayari. Kwa kweli nafurahi sana kuwa na baba kama huyu. Yaani kwa kweli nafurahi mpaka saa nyingine huwa nalia tu nikifikiria yani jinsi ambavyo Mungu amenikutanisha na baba huyu, na najifunza vitu vingi sana. Hasa leo ndo, yani leo hata nilipokuwa pale nilikuwa machozi tu yananitoka. Yani nasikia tu kulia kwa furaha. Yani silii kwa uchungu, yani nasikia kulia kwa furaha nikimwangalia nasema asante Yesu kwa kunipa baba kama huyu anayenifundisha upendo wa Kristo. Nafurahi sana kwa kweli.
Oh, asante sana dada. Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia, kuwa na baba wa kiroho Ambaye anakuonesha njia kwa matendo ni neema kubwa sana. Kama alivyoongea dada yetu hapa, tuzidi sana kumwombea baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Shalom.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Farhana.
Farihana. Farihana, umejisikiaje leo kuwa katika the Classic Day of Love na kuambatana na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwenda kwenye vituo vya wahitaji na vyote vilivyotokea, unajisikiaje juu ya hili?
Furaha sana.
Unajisikia furaha sana.
Ndio.
Una nini cha kuambia watazamaji?
Usimwambie mtu kwamba unampenda afu uonyeshe matendo. Unatakiwa uonyeshe matendo ili awe na uhakika kama unampenda kweli.
Hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo naye sasa utaonesha upendo kwa matendo.
Ndio.
Basi jina la Bwana litukuzwe. Asante ndugu mtazamaji, kama tulivyosikia kwa mtoto wetu hapa, kikubwa hicho kijifunza leo ni upendo wa matendo. Ni mbegu nzuri sana iliyopandwa katika kwa mtoto huyu. Ni mdogo sana, akiishi kitu hichi maisha yake yote, hakika itakuwa ni jambo la utukufu. Shalom.
Shalom, shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Da Neema, umependeza sana leo.
Asante, nashukuru.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha sana sana sana.
Na ni kitu gani kikubwa umejifunza kutoka kwa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga?
Nimejifunza upendo wa matendo.
Amen. Na una lipi la kuambia watazamaji siku ya leo?
Sina jipya sana la kusema, lakini napenda kuwashauri kile ambacho umekiona, kile ambacho kimefanyika kwa matendo, kwamba kila mmoja ajifunze kufanya kwa matendo. Ikiwa watumishi wote wa Mungu watafanya hivi, ikiwa kila mmoja atafanya hivi, basi hapatakuwa na mtu ambaye ana uhitaji Tanzania. Hicho ndio kitu ambacho naamini mimi.
Amen, amen. Asante sana Da Neema.
Asante, Mungu akubariki.
Amen. Shalom.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Lina Wilbard.
Lina, unajisikiaje siku ya leo?
Vizuri.
Na umejifunza nini leo katika kusherehekea siku hii the Classic Day of Love from Above?
Nimejifunza upendo.
Umejifunza upendo?
Ndiyo.
Umejifunza nini juu ya upendo?
Upendo sio kwa kunena bali ni kwa kutenda.
Wow, na umejifunza kitu sahihi. Kwa hiyo kuanzia leo nawe utaonesha upendo kwa matendo.
Ndiyo.
Aya, asante sana Lina.
Sasa.
Aya.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Gracious.
Oh, Gracious, umependeza sana leo.
Asante.
Gracious, umejisikiaje siku ya leo kula breakfast nzuri na kucheza na watoto wenzako, kwenda kuwaona watoto wengine yatima kule, na umerudi sasa baba yetu akiwa Nabii Sanga ameandaa chips. Unajisikiaje juu ya hilo?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Ni nini umejifunza leo?
Upendo.
Shalom mama.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani mama?
Naitwa Rose Jafet.
Mama Rose, unaweza kutuambia nini juu ya siku ya leo, the Classic Day of Love from Above?
Kwa kweli siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya kujifunza. Kuna makubwa sana tuliojifunza kuhusu upendo.
Na ulijisikiaje leo kuambatana na babako wa kiroho katika kuwafikia wahitaji?
Leo nimefurahi mno, nilikuwa naitafuta hiyo siku kila siku lakini nilikuwa nashindwa. Lakini leo Mungu ameniruhusu kufika. Kwa hiyo nimefurahi mno,
Amen. Kwa hiyo ulivyosikia kwamba Roho Mtakatifu ameagiza kwamba itasherehekewa kwa kuwaendea wahitaji na watu wote wa kanisani wataambatana, ilikuwa kama ni majibu ya maombi yako.
makubwa sana, maana nilikuwa naililia hii siku ifike.
Amen. Asante sana Mama Rose.
Nashukuru sana.
Amen. Shalom dada.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Catherine John kutoka POG Smart Praise.
Oh, wewe ni kutoka POG Smart Praise.
Yes.
Wewe ni mwimbaji.
Yes.
Unajisikiaje kwa jinsi ambavyo umeisherehekea leo the Classic Day of Love from Above ukiambatana na babako wa kiroho Nabii Sanga?
Najisikia furaha, namshukuru Mungu sana kwa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa kuonyesha upendo kwetu na kuonyesha upendo kwa wengine. Najisikia furaha zaidi ya furaha.
Oh, asante sana. Na ni kitu gani umejifunza leo?
Nimejifunza vingi, kikubwa kwamba nimejifunza upendo katika matendo na wala sio upendo katika neno.
Oh, ni nzuri sana. Na una lipi la kusisitiza kwa watazamaji?
Kikubwa nasisitiza kwamba kama baba yetu wa kiroho alivyotufundisha kupitia Kristo kwamba tuonyeshe upendo katika matendo na wala si katika maneno.
Oh, asante sana dada. Shalom kaka.
Shalom.
Kaka, umependeza sana siku ya leo.
Napendeza kwa sababu leo ni siku njema, ni siku ambayo Bwana ameifanya. Hakika tumeonyeshwa upendo wa hali ya juu, na unavyoniona mwanzo mpaka mwisho ni Yesu, yani Yesu Kristo mwenyewe amenivika. Yani ndio maana nimependeza.
Amen. Amen. Na kuanzia asubuhi nini kilikuwa kinajiri? Hebu tuambie nini kimekuwa kimejiri kuanzia asubuhi? Ni kipi umekishuhudia?
Nimeshuhudia mengi kwa upande wangu, nimeshuhudia mengi katika kazi nzima, lakini katika upande wa kiroho vile vile nimeshuhudia maandalizi makubwa ambayo tumeyapata kwa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Tumeona matendo makuu na nimejifunza kitu, actually nimejifunza kitu kwamba kumbe si kila mtu mwenye uwezo wa kuhubiri ambaye ana uwezo wa kuonyesha upendo wa namna hii. Watu wengi wanahubiri, wameitwa wanahubiri, wanatoa nabii, wanashuhudia, lakini si wengi wanajua kwamba kuna injili nyingine ambao unaweza kuifanya kupitia kwa utoaji wa namna hii. Na huu ni ushuhuda mkubwa. Nimesikia baba akiwa anasemea neno moja, anatolea neno moja ambalo Yesu Kristo aliwalisha maelfu kwa kupitia mikate mitano. Kwa hiyo si kwamba yeye ana kikubwa, hapana. Ni katika ile mikate mitano ya kwake ameweza kutoa, kugawanya ili awalishe wale ambao wana uhitaji. Kwa hiyo nimejifunza vingi na nimepata vingi, na mimi nimefurahi siku moja na mimi niweze kufanya hivi Mungu akijalia.
Amen. Wewe kama mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga, nadhani siku ya leo baba kuambatana na watoto wake na watu wengine wengi kwenda katika kusherehekea hii siku kwa wahitaji, ni kukuambia kwamba hii ndio njia ya kupita, au sio?
Yani ameniambia, na sio kwamba kuniambia tu, kanionyesha njia na kaifagia moja kwa moja. Yani kama kanifunga kamba, sasa amenivuta akanielekeza bwana ni kule pa kwenda. Kwa hiyo nitafanya na mimi nitafanya, nitaiga, nitakuwa kama baba.
Amen, amen.
Father Abraham gave God his only son whom we love. With all of his heart, because to give is love and calling.
Kama alivyoahidi baba yetu wa kiroho, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alileta chakula na kugawa kanisani, na baada ya hapo watoto wa Mungu wakapanda magari yaliyokwisha andaliwa na kuelekea nyumbani kwao. Kama alivyoahidi mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, siku mbili baadaye, yaani tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2018, alitembelea vituo viwili vya kulea watoto yatima vilivyopo Mbagala, kimojawapo kikiwa ni cha Kiislamu, ili kuudhihirisha upendo wa Bwana Yesu Kristo katika siku hii muhimu ya The Classic Day of Love.
The more you receive it, the more you need it, the more you give it. Kutoa.
Hatujambo.
Sisi ni familia ya Nguvu ya Mungu. Kwa familia ya Nguvu ya Mungu ni huduma. Huduma ambayo iko chini ya mbeba maono au mlezi wa huduma ambaye Mungu yuko ndani yake. Basi naomba nimlete mlezi, nimkaribishe mlezi wa huduma wasalimie. Baada hapo tutajua tutakachoendelea. Karibu sana mlezi.
Watoto wa mjambo? Wazima? Mungu anawapenda. Mnaliamini hilo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ni pendo, apenda kila mtu, si ndio hivyo? Mungu haangalii dini wala kabila, si ndio hivyo? Kwa sababu sisi sote ni watoto wa nani? Wa Mungu. Katika yeye tuliumbwa. Aidha uwe Muislamu au Mkristo, sisi sote katika Mungu tufanyeje? Tuliumbwa. Pige makofi Mungu ambaye anadhihirisha upendo. Ndio maana Mungu anasema kwamba asiyekuwa na upendo huyo amjui Mungu, kwa sababu kiunganishi chetu sisi ni nani? Ni nini? Ni upendo, si ndio hivyo?
Na kwa sababu kwa Adam na Eva ndiko tulikotokea sisi sote, si ndio hivyo? Au kuna sehemu nyingine? Huko ndiko tokea chimbuko la uzao. Ndio maana Mungu anataka sana sisi tuwe tunapendana, kwa sababu si Mungu anatuangalia kama wamoja, hatuangalii nje ya umoja, si ndio hivyo? Kwa hiyo sisi tumetumwa tulete zawadi kwenye kituo hichi hapa, lakini pia kwa sababu ni mara ya kwanza tutaendelea kuunga urafiki na nyinyi. Je, mpo tayari kutupokea? Kwa ningependa niruhusu timu ya vijana na mama watoe vitu, walete zile zawadi ambazo nimetumwa na Yesu kuwaleteeni mahali hapa.
Jehovah Jireh, the Lord will provide.
Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili.
You gave yourself, one that you love, made him sacrifice.
Pia ni pendo. Upendo wake hauna mpaka, hauzuiliwi na hali zetu wala imani zetu.
Your days taught us to give up. What?
Pigie Mungu mweza yote makofi. Ndio zawadi ambazo Bwana Yesu ametutuma tuwaletee kituo hichi hapa. Hii inadhihirisha wazi kwamba aliyefanya haya sio mwanadamu bali ni Mungu. Asingekuwa Mungu sisi tusingefika hapa. Huu ndio mzigo ambao tumetumwa tulete mahali hapa.
Kwa niaba ya watoto pamoja na uongozi, tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tunajua kwamba Mungu ndiye amewagusa na nyie mkaweza kutugusa. Kwa kweli hatuna la zaidi ya kuwaombea kwa Mungu. Tunasema Mungu abariki.
Nimefurahi, nimepokelewa, nimejisikia amani sana. Mimi nitakuwa rafiki yenu. Kituo hichi nitakuwa rafiki yenu. Nitawatembelea zaidi zaidi zaidi. Nitakuja zaidi ya hapa. Haya, amina.
Mungu wetu ni wa wote wenye mwili. Pia ni pendo. Upendo wake hauna mpaka, hauzuiliwi na hali zetu wala imani zetu.
Jehovah Jireh, the Lord will provide.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kujionea na kufikia wakati huu, zoezi zima la ugawaji limekamilika na familia nzima ya Power of God Family Ministry ikielekea katika vyombo vya usafiri pamoja na baba yetu wa kiroho mbeba maono wa huduma hii Nabii Sanga. Unaweza kuwaona watoto wakimtukuza Mungu kile ambacho kifanya siku ya leo katika kituo. Ni furaha wakizidi kumtukuza Mungu. Asante sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kutazama na kufuatilia vipindi vyetu.
Baada ya kituo cha Charambe, safari ikaanza kuelekea kituo cha Azam ili kwenda kuonyesha upendo wa Bwana Yesu Kristo katika siku hii mahususi ya The Classic Day of Love from Above.
Nisichukue muda mrefu sana. Sisi tunaitwa familia ya nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tumekuja hapa tukujileta wenyewe, Mungu ametutuma kuja hapa. Sawa watoto? Mungu anawapenda, ndio maana sisi tumekuja hapa. Sawa eh?
Yesu anawapenda sana. Ndio maana amewatembelea siku ya leo, si ndio eh? Yesu atembee tukamwona kwa macho, si ndio? Yuko ndani ya watu, ya mioyo ya watu. Sawa eh? Sema sisi ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wanatabasamu. Safi sana. Kwa hiyo nimkaribishe, hii familia iko chini ya mbeba maono mlezi ambaye anaitwa Nabii Sanga. Tuko pale Makongo Juu. Dadi, karibu sana.
Mungu anawapenda sana. Mungu anawapenda sana. Mimi ni mbeba maono wa huduma hii ya Power of God Family Ministry au Familia ya Nguvu ya Mungu. Tumekuja mahali hapa, ujio wetu sio si tumekuja, ila Kristo ndio ametutuma tuje mahali hapa. Ni Yesu Kristo ndiye alitutuma tuje mahali hapa. Kwa hiyo kuna zawadi ambazo ametutuma tuje tuwaletee nyinyi, kwa maana tunatambua kwamba sisi sote ni watoto wa nani? Wa Mungu, si ndio hivyo? Na Mungu apenda watu, si ndio hivyo? Apenda watu wote, si ndio hivyo? Wakristo kwa Waislamu, si ndio hivyo? Wote wameumbwa na nani? Si na Mungu, si ndio hivyo? Tumpigie makofi Mungu na tumpigie makofi Yesu Kristo aliyetuleta hizi zawadi siku ya leo. Sina mengi ya kuongea, ningependa niwaletee hizo zawadi ambazo zinakuja kwenu. Mpo tayari kuzipokea?
Give up what we cherish more. That is love. It God instruction. That is love. You give.
Kwa matendo haya yanayodhihirisha rafiki wa Muislamu ni Mkristo na wa Mkristo ni Muislamu, kama ambavyo huwa anasema mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Tofauti ya imani haijazuia wao kuwa marafiki zetu na kutembelewa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, kuwaonyesha upendo wa Bwana Yesu katika siku hii muhimu ya The Classic Day of Love from Above.
Watoto, pige makofi kwa Mungu muweza wa yote. Kama mnavyoona, hizi ndio zawadi ambazo Bwana Yesu ametutuma tuwaletee mahali hapa. Hizi zawadi, kuna mchele, sabuni za unga, mafuta Sundrop, chumvi, sukari, unga wa sembe, unga wa ngano, maharage, sabuni za mche na sabuni za usafi wa vyoo. Tupige makofi kwa Mungu anayedhihirisha upendo wenye matendo. Na hii kwa nini tumefika kwenye kituo hichi? Kwa sababu hakututuma mwanadamu. Sisi tunatokea mbali Makongo huko, lakini tumefika mahali hapa kwa sababu hichi kituo kinatunzwa na Mungu na sisi tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu anawafahamu nyinyi kuliko ambavyo mnajifahamu. Ndiyo maana ametuma sisi kufika mahali hapa. Kwa utukufu na heshima viende kwa Mungu muweza wa vyote. Maana hakuna awezaye kutoa zawadi kubwa kama hii kama hajatumwa na Mungu. Huyo Mungu ambaye amewaumba nyinyi na akatuma na sisi hapa ndiye Mungu aliyetutuma kuja mahali hapa. Kwa hiyo msiache kumwomba usiku na mchana, na mkiamini kwamba katika sala zenu Mungu anasikia, kwa sababu Mungu ni wa wote wenye nini? Wenye mwili, si ndio hivyo eh? Haya, Mungu anawapenda sana. Hizi ndio zawadi ambazo tumetuma tuwaletee. Tupige makofi kwa Bwana Yesu aliyatenda yote haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante sana, asante. Mungu abarikiwe.
Asante sana.
Na pia nipende kusema kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, kwa kutuwezesha kuweza kufika siku ya leo na muda kama huu.
Ndio.
Yetu na wala si kwa uhodari wetu, isipokuwa ni yeye katupa nguvu. Mungu azidisheni nguvu.
Amina. Amina.
Mungu azidisheni nguvu kwa upendo wenu, na pia Mungu atie nguvu kwa uhodari wenu, si kwa mapendekezo yenu, ila ni mapendekezo yake Mwenyezi Mungu, kama mlivyosema amewatumeni, sio nyinyi wenyewe mmejiamulia. Kwa hiyo mimi nafurahi sana na nimeshukuru sana, nasema asanteni, karibuni, na Mwenyezi Mungu awalipe kwa kila hatua mlizotoka, na pia awape nguvu, awazidishie hili na lile na jingine tena, na leo iwe mwanzo na wala isiwe mwisho. Karibuni sana.
Mungu afungue milango mingine mingi zaidi, na Mungu atufanye sisi tuweze kuwa chombo cha kuja mara kwa mara kwenye kituo hichi. Kwa maana tunaamini kabisa nyinyi ni wenzetu 100%. Ulinzi wa Mungu uwe juu yenu na amani ya Mungu iwe juu yenu. Mungu asiwapungukie kwa chochote kila wakati itapo leo. Kwa maana nyinyi mkilala njaa si hatupati amani. Mungu atufanyie wepesi na kufungua milango mingi zaidi ya watu wengine kuja kufanya mengi zaidi kama haya au zaidi ya haya. Amani ya Bwana na nyinyi.
Mpendwa mtazamaji, umeweza kujionea ukuu wa Mungu kwa jinsi ambavyo ameweza kujitukuza kwa njia ya utoaji kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa vituo mbalimbali. Na hivi sasa tumefikia takriban vituo 4. Utukufu unarudi kwa Mungu aliye juu, maana ni yeye tu ndiye ambaye ameweza kufanikisha yote haya. Hawa ni watoto wazuri ambao Mungu ametupatia mimi pamoja na wewe. Ni vyema tukaiga mfano mzuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, kwa hichi ambacho anakifanya kinambeba Mungu, ni udhihirisho wa Mungu ndani yake, ya kwamba Mungu anamtumia vyema. Asante sana kwa kuweza kutazama kipindi hiki kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia vipindi vyetu na endelea kufurahia ukuu wa Mungu kupitia POG Family TV. Asante sana na Mungu wa mbinguni akubariki.